Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 24. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo mwanajamii, tutaangazia vipi mpangilio wa kuzaliwa unaweza kuathiri tabia na utu. Utu nikimaanisha personality kwa Kizungu. Katika familia kuna wale wanaozaliwa wa kwanza ama mtoto wa kwanza. Kuna familia ambao wana watoto wawili, kwa hivyo watakuwa kuna mtoto wa kwanza na wa pili. Kuna familia wako na watoto watatu, wamebarikiwa pengine na watoto wanne. Kwa hivyo huu ndio ule mpangilio ambao nakusudia kuuangazia leo. Kuna familia ambao pamezalika mtoto mmoja peke yake. Kwa hivyo tunaangalia vipi huu mpangilio wa kuzaliwa unavyoathiri tabia ya mtu. Ni muhimu kuelewa kwa sababu mara nyingine utashangaa kuwa baba na mama ni yule yule, lakini kila mtoto anatoka na tabia tofauti na mwenziwe. Kuna wataalamu wamefanya tafiti nyingi sana kuhusu athari ya tabia inayotokamana na mpangilio wa kuzaliwa, na inasemekana kuwa tofauti inayotokamana na vile wazazi ama walezi wanavyowalea ama wanavyowalea hawa watoto wakati wakiwapokea baada ya kila mzazi anapozaa. Kwa hivyo mzazi ni yule yule, baba ni yule yule, mama ni yule yule, lakini kila akijifungua mtoto wa kwanza, basi huwa yule mtoto yale malezi yake huwa yana tofauti na vile atakavyomlea wa pili na atakavyomlea wa tatu. Na haya malezi na tofauti yake vipi yanaathiri tabia ya yule mtoto unayemlea, iwe ni wa kwanza, iwe ni wa pili, iwe ni wa tatu na kadhalika. Kwa hivyo mzazi ana kawaida huwa ana tofauti katika kulea kwa wale watoto. Mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho wote ni watoto wake, lakini malezi huwa hayako sawa. Kwa hivyo hata hivi unaweza kuwa na watoto wawili ama watatu na zile tabia huwa zinakata, yani haziambatani. Kwa hivyo tutaangalia tabia za mtoto wa kwanza, na mtoto wa kwanza kawaida huwa yuko vipi na mtoto wa pili, ili upate kufahamu, na tuangalie pengine hapa tutaweza kuelewa zile tofauti zilizoko kati ya wale watoto, na hata pale watakapokuwa watu wazima hizi tabia huwa wanazibeba. Na mara nyingine pia katika matangamano ya ndoa utaona pia kunaweza kutokea matatizo, pengine mke yeye kwao ni wa kwanza na mume kwao ni wa mwisho. Kwa hivyo malezi yao yalikuwa tofauti. Kwa hivyo hii ni muhimu mada ili tuelewe hizi tofauti za tabia kwa watoto ama kwa watu wazima ambao wameleleka katika mazingira yale yale na waje wawe na tabia tofauti tofauti. Pengine katika haya maelezo nitakayoelezea pengine yasilingane sana kwa baadhi, lakini utafiti unaonesha mara nyingi hizi tabia zinaambatana na mpangilio wa kuzaliwa. Mara nyingi pale utakapoona haiambatani, sio haijamaanisha kuwa ni lazima, lakini tafiti zinaonyesha kwa asilimia kubwa haya mazungumzo kuwa ni ya kweli. Tabia zinaathiriwa na mpangilio wa kuzaliwa. Kwa hivyo hebu tumwangazie mtoto wa kwanza ama firstborn, yule mtoto ambaye amezaliwa wa kwanza katika familia. Mtoto namna hii akizaliwa, yule baba na mama wanapopata yule mtoto wa kwanza, huwa huyu mtoto ni mtoto wa majaribio. Wale wazazi huwa hawana uzoefu wa ulezi. Kwa hivyo huyu mtoto huwa ni mtoto wa kwanza, kwa hivyo wanajitahidi, wana umakinifu wa hali ya juu katika kule kumlea. Kwa hivyo mtu kawaida anaelea mtoto wa kwanza huwa Anajitahidi kila kitu ambacho yule mtoto anachokifanya huwa anakitia akilini. Kwa hivyo mtoto ambaye amezaliwa wa kwanza, huwa kawaida watoto namna hii wamepata muda na wazazi. Mtoto ni yeye peke yake, kwa hivyo kila hatua yule mtoto anaochukua yule mzazi huwa ako na umakinifu na anadiriki kuelewa zile hatua. Akitoa jino, yule mtoto pale atakapokuwa anainua guu anaanza kutembea. Kwa hivyo kila hatua yule mtoto anayopiga huwa wale wazazi wako na yeye. Kwa hivyo wana kawaida watoto namna hii, pia yale mavazi, kila kitu ambacho anafanyiwa yule mtoto huwa ni yule mtoto huwa ako katika kupata faida ya hali ya juu, kwa sababu mtoto ni yeye peke yake. Nguo ni yeye anayoanza kuzivaa, viatu ni yeye anavyoanza kuvaa. Kwa hivyo yeye pale atakapokuwa ashakuwa mkubwa, vile viatu vitafungwa na zile nguo zitawekewa mtoto wa pili. Kwa hivyo yule mtoto wa kwanza kila kitu yeye anapata ni fresh. Kwa hivyo mtoto akiwa amezaliwa wa kwanza, kawaida mtoto huyu amepata muda mzuri na wale wazazi katika kulelewa kwake. Kwa hivyo kawaida tabia zake kuwa anaweza kubeba majukumu kwa haraka. Halafu watoto wa kwanza kawaida huwa wanapenda ubora kwa kila wanachokifanya, yani tunaita excellence. Wanajitahidi sana, ni watoto ambao wako na jitihada ya hali ya juu. Halafu wako na tabia ya kuaminika, ni waaminifu watoto ambao wanazaliwa wa kwanza. Halafu huwa ni watoto ambao wako waangalifu sana. Halafu watoto wa kwanza huwa wanatahadhari sana. Halafu ni watoto ambao wanaweza kudhibiti. Ni watoto ambao wanafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo kawaida mtoto wa kwanza huwa anaonyesha hizi tabia. Halafu kwa sababu wamepata nafasi wakiwa peke yao na ule mzazi katika yale malezi. Halafu wamelelewa na umakinifu, wale wazazi huwa ule umakinifu wao katika kuwalea unaleta mafanikio makubwa kwa ule mtoto. Lakini changamoto ambazo mtoto wa kwanza anazipata ni kuwa mtoto wa kwanza huwa anavikwa majukumu makubwa. Kila akikuwa mkubwa yeye, kila akipiga hatua na wale wenzake wakija, basi huwa anapewa majukumu mingi. Kwa hivyo kawaida mtoto wa kwanza huwa ni mtoto ambaye anaweza kubeba yale majukumu na anazidi kuwekewa majukumu, na mara nyingine inakuwa ni mzigo kwake. Kwa hivyo inaleta uchofu kwa yule mtoto, kwa sababu yeye akiwa miaka 15 na yule wa pili akiwa miaka 15, utaona ukiwa utaketi chini na utathmini, utaona huyu mtoto wa kwanza, wa pili na wa kwanza, yale majukumu ule mtoto wa kwanza ameanza kuyabeba na mapema kuliko huyu mtoto ambaye atakuja baadaye. Kwa hivyo watoto namna hii, shida ni kuwa wanabebeshwa majukumu mingi sana, na mara nyingine huwa yanawaangusha kwa sababu ya uchofu ama tunaita stress. Maanake wao wanabeba majukumu mazito ambao wamewekewa katika mabega yao na wazazi. Kwa hiyo ni mtoto wa kwanza. Alafu sasa kuna ule mtoto wa pili. Mtoto wa pili pengine atakuwa ni mtoto wa pili, ni mdogo kwa muda, alafu baadaye pengine kuja mtoto wa tatu. Lakini huyu mtoto wa pili, kawaida ya mtoto wa pili huwa kiwango chake cha usikivu kiko chini. Kwa sababu wewe kama mzazi katika yale malezi huwa kidogo unalegeza kamba. Kama vile ulivyokuwa unasafiri katika safari ya ulezi na mtoto wa kwanza, huwa kuna tofauti kubwa na mtoto wa pili. Huwa kidogo yani hata akitoa jino kwako si jambo kubwa, wala akifanya jambo lolote, akipiga hatua yoyote katika kukua kwake, yale mambo yote ushayaona, haijaleta msisimko kama ulivyokuwa unamlea ule mtoto wa kwanza. Kwa hivyo mtoto wa kwanza huwa hapati muda mkamilifu na mzazi kama vile ule mtoto wa kwanza. Mtoto wa pili mara nyingi nasema kuwa kwa sababu hapati muda kama ule mtoto wa kwanza alivyokuwa amepewa muda, huwa mara nyingi yeye anapata Anapenda furahisha watu wa nje kwa sababu huwa hapati sana nafasi pale ndani ya nyumba. Kawaida tunasema huwa anahisi kwamba rahisi yeye anahisi kwamba wale pale ndani ya nyumba zaidi ni yule mtoto mkubwa ndo anayetukuliwa, anayepewa nafasi ya kusikizwa na kadhalika kuliko yeye. Kwa hivyo mara nyingi mtoto huyu huwa anatafuta marafiki wa nje, ndio wale ambao huwa yuko karibu nao, kwa sababu pale nyumbani huwa hana nafasi kubwa. Na mara nyingi wazazi huwa hatuelewi kwa nini watoto wa pili tuko na kitu tunaita katika psychology tunaita second born syndrome. Rahisi mtoto wa pili kujitia katika shida kuliko mtoto wa kwanza, na mara nyingi mtoto wa pili huwa anafanya mambo yale kinyume cha yule mtoto wa kwanza. Ikiwa mtoto wa kwanza anasikiza wazazi, basi yeye mtoto wa pili atafanya opposite, yani yeye ndo audhi mzazi. Kwa hivyo mara nyingi zile tabia ambazo ako nazo mtoto wa kwanza, kawaida mtoto wa pili basi anafanya kinyume. Kwa hivyo hii tunasema mara nyingi watoto wa pili huwa wanaingia katika matata katika shule na wazazi wao na kadhalika. Ni kwamba wale wazazi hawajaelewa kwamba huyu mtoto anahisi kwamba hapewi nafasi kama ule mtoto wa kwanza. Kwa hivyo mtoto wa kwanza kawaida huwa mtoto wa pili pole, kawaida huwa anapenda kufurahisha watu wa nje. Yuahisi wale watu ndio wamemkubali. Halafu anapenda kuasi, yani kwa kiasi fulani anafanya mambo kinyume nyume, yani mara nyingi anaingia matatani na wazazi pale ndani ya nyumba. Halafu anapenda sana marafiki wa nje. Halafu ako na mzunguko mkubwa wa kijamii, yani anaingiliana na watu sana kuliko ule mtoto mkubwa. Halafu anapenda amani, tunasema peacemaker, anapenda kutunza amani. Halafu changamoto za mtoto wa pili ni kuwa anakwenda sana na mtiririko, vile mambo yanavyokwenda kule nje yeye anapenda sana kufuata. Halafu ana kipawa, mtoto huyu ana kipawa cha kujadiliana. Halafu mtoto huwa kawaida huwa mtoto namna huwa ana umakinifu wa kiwango cha chini, kwa sababu kwake zaidi anapenda marafiki kuliko kukaa ndani ya nyumba. Mtoto huyu changamoto anazopitia ni kuwa kuna wakati huwa anahisi kuwa zaidi ni kuwa yeye pale nyumbani ima ule mkubwa anasikizwa zaidi na ule mdogo anapendwa zaidi. Kwa hivyo yeye yuko tu yuko pale katikati. Kuna wakati alikuwa ni mtoto wa mwisho, halafu pengine mama akazaa mwingine, kwa hivyo sasa akatolewa akawa si wa mwisho, akawa ni wa katikati. Zaidi ni kuwa mtoto namna hii huwa anahisi kama hathaminiwi ndani ya nyumba. Rahisi kwao huwa watoto namna hii wa katikati mara nyingi wanahisi wamesahauliwa na kuwa hawashughulikiwi. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi hujitia katika shida ili wapate ile tunasema attention kutoka kwa mzazi. Halafu sasa tuko na ule mtoto wa mwisho, yule wa mwisho. Sasa hapa katikati kuweza kuwa kuna kama tuseme mathalan kuna watoto wanne, wa kwanza alafu wa pili na watatu tutasema wako katikati, alafu kuna ule wa mwisho kabisa ambaye tunasema ndio baby. Watoto namna hii huwa wanapenda kawaida watoto namna hii ndio wanaopata watu wote huwa wanawashughulikia wao. Ndio baby katika nyumba. Kwa hivyo watoto namna hiyo wanapenda starehe, halafu ni watoto mara nyingine ni wajanja, halafu wanajipendekeza kwao, ni rahisi kujipendekeza kwa watu. Halafu wanapenda sana, watoto wa mwisho wanapenda sana kutambulika.
Ni watoto ambao wanapewa nafasi nyingi na watu, ndugu wakubwa, mama, baba. Kwa hivyo watoto namna hii huwa wana haiba, halafu kawaida huwa wana mafanikio. Shida ni kuwa watoto namna hii ingawa wanapewa nafasi na kila mtu katika familia, lakini changamoto ambao wako nao ni kuwa mafanikio yao huwa hayaonekani. Kwa sababu yale watu ndugu zake washayafanya. Ikiwa amejitahidi amefanya vizuri katika mtihani, pengine ndugu yake mkubwa ashafanya. Kwa hivyo yale mafanikio yao huwa hayajastaajabisha mtu. Kwa hivyo watoto namna hii huwa akiwa atatembea si ajabu wale wenzake walipitia. Ikiwa anaanza kupeleka baskili peke yake si ajabu wengine washapitia. Kwa hivyo kawaida pia huwa watoto namna hii huwa kawaida mara nyingi huwa wako na walezi wengi. Mama ni mlezi, kwa hivyo anaathiri tabia yake. Baba ni mlezi, anaathiri tabia yake. Halafu kama ako na ndugu mkubwa wa kike, ndugu yule huwa ni kama mama wa pili kwake. Akiwa na ndugu mwingine wa kike huwa kama mama watatu. Akiwa na ndugu mwingine wa kiume mkubwa huyo kama baba. Kwa hivyo huwa ana watu wengi sana ambao wamechangia katika tabia yake ndani ya familia. Kwa yule wa kwanza amepata baba na mama peke yake. Hawa wengine utaona kila wakija watoto wengine, basi wale watoto wakubwa pia wanalea wale watoto wadogo. Kwa hivyo nao pia wanaweka tabia zao kwa wale watoto wadogo. Halafu kuna ule mtoto ambaye amezalika peke yake, pengine baba na mama wamejaliwa tu mtoto mmoja peke yake. Kwa hivyo watoto namna hii huwa wanakomaa haraka kuliko wenzao. Ule mtoto aliozalika peke yake anakomaa haraka kwa sababu ye mazingira yake ni watu wazima, halafu wanapenda ukamilifu ama tunasema perfectionist. Halafu watoto ambao wamezalika peke yao pia wako na bidii, halafu wengine wanaweza kuwa viongozi wazuri. Kawaida mtoto ambaye amezaliwa peke yake mara nyingi huwa anajihisi mpweke, halafu anapenda kujisukuma, anaweza kujisukuma sana, anaweza kujitegemea, halafu anaweza sana pale anapofanya makosa kujirekebisha ye mwenyewe. Kwa hivyo mwanajamii, pale katika kulea wale watoto ni muhimu hata yule mtoto mdogo. Shida ni kuwa sisi mtoto akiwa ni wa mwisho, hata akiwa miaka 30 bado sisi tunawachukulia kama ni watoto wadogo. Na yule mtoto mkubwa tunampatia majukumu mingi, hasa wanabeba hizi katika utu uzima wao. Utapata pengine mtoto mdogo, mtoto wa mwisho, lakini ni mtu mzima, bado sisi tunambeba kama ni mtoto mdogo. Kwa hivyo katika yale malezi tujaribu hawa kama hawa watoto wa katikati wasijihisi kuwa wao wamesahauliwa. Kwa hivyo hii nimeamua kuyazungumzia haya kwa sababu mara nyingi katika malezi tunafanya makosa, na baadaye tunaona tabia sampuli sampuli ambazo hazituridhishi sisi kama wazazi. Si lazima mtoto wa kwanza awe na tabia hizi kama nilivyotangulia kusema, lakini mara nyingi tafiti zinaonyesha huu ndio msururu wa tabia kwa vile mtu alivyozaliwa. Halafu tuwe waangalifu sana vile tunavyolea kama wazazi, tujaribu kuonyesha mapenzi kwa watoto wote. Najua mara nyingine itakuwa ni shida kuonyesha mapenzi sawasawa kwa watoto wote, lakini kitu ambacho ningependelea tuelewe mwanajamii ni kwamba sisi tunachangia sana tofauti zilizoko katika malezi ya watoto wetu, na kwa nini mmoja anachukua tabia bora kuliko mwingine. Kwa hivyo leo ilikuwa ninataka tuelezane vipi hii mipangilio ya kuzaliwa inaweza Kuathiri hizi tabia za watoto wetu. Halafu pengine pia katika matangamano yetu kama watu wazima tunaona watoto hizi athari katika malezi tulipokuwa wadogo zinavyotuathiri katika utu uzima wetu. Kwa hivyo shukran sana kwa kunisikiliza. Ewe mwanajamii, ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.